Kitaifa kuhusu haki na masuala ya sheria imelalamika kuhusu jinsi tume huru ya uchaguzi na uratibu wa mipaka nchini IEBC inavyoendesha shughuli ya kusajili wapiga kura. Kamati hiyo ya bunge inadai kuwa hakuna usawa na haki, kwani baadhi ya wadi zilizo na wakazi wengi zimepewa idadi sawa ya vifaa na zile zenye wakazi wachache.
Tume huru ya uchaguzi na uratibu wa mipaka humo nchini IEBC imetakiwa hii leo na kamati ya bunge la kitaifa juu ya haki na masuala ya sheria kueleza jinsi ilivyoafikia uamuzi wa kupeleka vifaa vitatu vya kielektroniki vya kusajili wapiga kura, yani BVR, kwa kila eneo la uwakilishi wadi. Kamati hiyo inataka IEBC kufikiria upya juu uamuzi huo, ikizingatiwa kwamba baadhi ya wadi zina wakazi wengi na huenda ikawa vigumu kutimiza malengo ya kusajili wapiga kura wapya milioni 6 kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022.
There's some wards where not all the BVR kits, the three are working. So they are less, they're not even three, so they are less than three. One of the examples is Mackinnon Road ward in Kwale County. Also, there have been changes of dates.
Aidha, kamati hiyo inatafuta majibu kuhusu namna ambavyo IEBC itashughulikia swala la wapiga kura kutaka kuhamia vituo vingine baada ya kushawishiwa na baadhi ya wanasiasa kwa manufaa yao kibinafsi. Tume hiyo ikiapa kwamba itakubali tu maombi ya wale wanaotaka kuhamia vituo vingine iwapo majina yao yamekuwa kwenye sajili za vituo vya awali kwa zaidi ya miezi 6.
These are regulations passed by Parliament. So then what we need to come out of this room with is how else can a registration officer ensure that one has been a resident before they approve that transfer?
Hata hivyo, kamati hiyo haikufurahishwa na hali ya tume hiyo kuelekeza lawama kwa taasisi nyingine, na hivyo ikamtaka mwenyekiti Wafula Chebukati ambaye alikuwepo kulainisha mambo katika tume hiyo.
IEBC Amendment Bill is a story which we don't know. There is no such a bill in Parliament. And I want to be on record and on media. This bill does not exist, and I want to speak to, I'm stating also as a member of House Business Committee, we don't have such a bill.
Badala yake, Chebukati alirejesha lawama kwa bunge akidai baadhi ya miswada itakayoongoza uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 bado haijashughulikiwa na hali muda unazidi kuyoyoma.
As we speak now, there's no law guiding boundary delimitation. The law which is there is spent. It was spent with the first review in 2012. Now, after we came up with that draft with the previous JELA committee, that bill is in Parliament, having been forwarded some times back.
Timothy Kipnusu, Darubini.